Unafahamu makosa ambayo wanafanya wajasiriamali wanapoanzisha biashara ya matunda? Video hii nitaeleza makosa 12 ambayo baadhi ya wajasiriamali hufanya wakati wanaanzisha biashara ya matunda. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie makosa 12 ya kuepuka wakati unaanzisha biashara ya matunda. Namba 1 ni kutotambua fursa za kuanzisha biashara ya matunda. Fursa za kufanya biashara hujulikana kwa kuangalia changamoto zinazowakabili wateja wa matunda. Hivyo, usipotambua fursa za kuanzisha biashara ya matunda, unaweza ukashindwa kuwatambua wateja wanachotaka, yaani kutambua mahitaji ya wateja, na hiyo inaweza ikawa ni tatizo kwenye biashara yako. Namba 2 ni kutokuwa na malengo ya kuanzisha biashara ya matunda. Usianzishe biashara ya matunda bila ya kuwa na malengo. Usipokuwa na malengo ya kuanzisha biashara ya matunda, kuna uwezekano wa kukosa msukumo wa kufanikiwa katika biashara ya matunda. Namba 3 ni kutofanya uchaguzi wa aina ya biashara ya matunda ambayo unataka kufanya. Usianzishe biashara ya matunda bila kufanya uchaguzi wa aina ya matunda ambayo unataka kuuza. Kuna aina nyingi za matunda ambazo unaweza ukauza. Mfano ni kama ndizi, kuna machungwa, mananasi, embe, mapapai na kadhalika. Nne ni kutochagua kundi la wateja la kuwapa huduma za matunda. Usianzishe biashara ya matunda bila ya kuchagua kundi la wateja la kuwahudumia. Ni muhimu uwe na majibu ya maswali yafuatayo. Wateja wako ni watu wa aina gani? Wateja wako wako maeneo gani? Unaweza kuwasiliana na hao wateja? Unafahamu mahitaji ya hao wateja? Unaweza kutosheleza mahitaji ya hao wateja? Sasa ni muhimu sana uweze kutafakari hayo mambo. Namba 5 ni kutofahamu mahitaji ya wateja wa matunda. Usianzishe biashara ya matunda bila kufahamu mahitaji ya wateja. Fanya survey au fanya interview, mahojiano, ili kuweza kufahamu wateja wanachotaka. Kuna mambo kama aina ya matunda au huduma ambazo wanapenda, aina ya vivutio ambavyo wateja pengine wanapenda, bei nazo, upangaji wa bei, aina za bei ambazo wao wanaziafiki, na hata muda wa kufungua ile sehemu ya biashara pia ni muhimu uwe na mawasiliano na wateja. Namba 5 ni kosa la kutokuwa na uwezo wa kutosheleza mahitaji ya wateja. Usianzishe biashara ya matunda kama hauna uhakika wa uwezo wako wa kutosheleza mahitaji ya wateja. Kutosheleza mahitaji ya wateja kunategemea pia na ukubwa wa mtaji. Kama mahitaji ya wateja yanakuwa ni makubwa, na mtaji pia unahitajika mkubwa ili kuweza kutosheleza mahitaji yao. Namba 6 ni kutofahamu eneo sahihi la kuanzisha biashara ya matunda. Usianzishe biashara ya matunda bila kufahamu eneo sahihi la kufanya hiyo biashara. Ni vizuri uchague eneo ambalo wateja watakuwa wengi na wanapatikana kiurahisi. Kufahamu kama eneo lina wateja inabidi ufanye utafiti. Vile vile unaweza kupita kwenye sehemu zinazohusika na kuuliza maswali wakazi wa hayo maeneo ili kuweza kufahamu kama unaweza ukaanzisha biashara ya matunda. 7 ni kutofahamu ushindani uliopo kwenye biashara ya matunda. Unapoanzisha biashara ya matunda kwenye eneo fulani, inabidi ufahamu kuwa utakumbana na ushindani wa biashara. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu ukubwa wa ushindani wa biashara katika eneo unalotaka kuanzisha ili uweze kujipanga kuweza kukabiliana na huo ushindani wa biashara.
Nane ni kutofahamu mikakati ya kupambana na ushindani wa biashara. Haitoshi kufahamu kuwa kuna ushindani wa biashara sehemu unayotaka kufanya biashara, lakini ni muhimu pia ufahamu mikakati utakayoitumia ili kuweza kupambana na huo ushindani wa biashara ya matunda. Namba 9 ni kutofahamu kiasi cha mtaji ambacho kinahitajika kwa ajili ya biashara ya matunda. Ni vizuri kwa mjasiriamali kufanya makisio ya mtaji unaohitajika kwa ajili ya biashara ya matunda. Na pia zaidi ya kufanya makisio, ni vizuri pia ufahamu wapi utapata huo mtaji wa kuanzishia biashara ya matunda. 10 ni kosa la kutotengeneza business plan ya biashara ya matunda. Usianzishe biashara ya matunda bila kutengeneza business plan. Ni muhimu sana kutengeneza business plan ya biashara utakayoanzisha, kwa sababu hii inakuwa ni mwongozo. Ni maandiko ambayo yanakuwa ni mwongozo yatakao kuongoza tangu unapoanzisha mpaka biashara inapo take off, yani inapoanza, unapoifungua. Kwa hiyo business plan ni ya muhimu sana. Inaelezea mambo yote ya muhimu wakati wa kuanzisha biashara mpya. 11 ni kutotengeneza mfumo wa kusimamia biashara ya matunda. Usianzishe biashara ya matunda bila ya kuwa na mfumo wa kusimamia hiyo biashara. Madhumuni ya kuanzisha biashara mara nyingi huwa ni kuuza bidhaa kwa wateja na kuwaridhisha wateja, na wakati huo huo unapata faida kutokana na hiyo biashara. Sasa ili kufikia hayo malengo au madhumuni, inabidi utengeneze mfumo utakaofanikisha kufikia hayo malengo ya kutoa huduma nzuri kwa wateja, lakini wakati huo huo na wewe unapata faida. Namba 12 ni kosa la kutofanya promotion ya biashara ya matunda. Usianzishe biashara ya matunda kimya kimya kama vile unamwogopa mshindani au unaogopa washindani wa biashara. Anzisha biashara kwa kupromote hiyo biashara, kuitangaza, kupiga kelele ili wateja waweze kukufahamu kuwa upo na waweze kuja kwako na kununua matunda yako. Tumefika mwisho wa video inayohusu makosa 12 ya kuepuka unapoanzisha biashara ya matunda. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.